Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na leo ndio leo ile siku ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu, siku ya fainali ya Muungano Cup baina ya Simba Sport Club na Young Africans. Mchezo unaenda kupigwa hapa New Amani Zanzibar. Leo hii wawili hao wanakutana fainali ya Muungano Cup, Simba Sport Club dhidi ya Young Africans, huku Young Africans akiwa yeye ni bingwa mtetezi wa michuano hii anaingia kama giant, huku Simba Sport Club mnyama akiingia kusaka heshima. Leo anasaka heshima, anasaka na ubingwa wa Muungano Cup. Na kama unavyoona view jinsi ilivyo nje ya uwanja ya dimba hili la New Amani Zanzibar. Kama unavyoona hali jinsi ilivyo, ukiangalia watu bado wananunua tiketi kwa ajili ya kutazama mchezo wa Simba Sport Club na Young Africans, mchezo ambao umeshika hisia za watu wengi sana. Na hapa ni nanyapia nyapia kutafuta kwema Freshi tiketi ushanunua?
Kwema. Fresh. Aishanunua.
Hebu tuione.
Yeah.
Na mshabiki wa Young Africans tayari alishanunua kichinjio kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya leo kuhakikisha mtu anakufa. Leo mtu anakufa ngapi?
Leo mtu anakufa tatu.
Anakufa tatu kabisa.
Tatu. Kabisa.
Moto wa Libasse unaujua moto?
Moto wa Libasse naujua.
Na akutishi kwa vyovyote vile.
Antishi kivyovyote.
Wanasema leo anakuja kusaka heshima.
Hawezi.
Hawezi kusaka heshima.
Shampiga mara nyingi, sasa leo tunakuja kutimiza tu.
Leo mnatimiza.
Tunakuja kuchukua ubingwa wetu.
Naondoka nao.
Tunaondoka nao.
Naam, hao ni mashabiki ambao tunazidi kuongea nao hapa. Kwema? Mnyama mnyama. Kwema.
Yes, kama kawa.
Freshi.
Sure.
Good.
Unyama.
Tazama kidogo kamera pale.
Yeah.
Naona mapema sana wamekuja kuchukua vichinjio leo.
Mapema tu yani. Ile vibe kama lote yani.
Leo mnajiamini sana mashabiki wa Simba Sport Club. Nini hasa kipo nyuma ya kujiamini kwenu?
Sisi tunajiamini timu tunayo, timu iko vizuri, mpira upo eh. Sisi hatuchezi na refa she. Mpira upo.
Wakina nani wanacheza na refa?
Si hao ndugu zetu watani.
Refa kutoka Kenya umesikia huko?
Kutoka Kenya sio shida, refa si anaandaliwa tu, anatafutwa na watu yule.
Sasa sikatoka anatoka Kenya, nani atamwandaa?
Hiyo sio shida. Kule Kenya ametafutwa na watu ndio maana akaja huku. Si hatuwazi lakini.
Wote wanatafuta fair, yani leo mtu akipigwa hamna maneno.
Hakuna, leo hakuna. Mpira utauona, mpira utauona uwanjani, mpira upo.
Leo
Sisi tunajiamini na timu yetu, timu yetu iko vizuri. Iko vizuri sana.
Wanasema leo anaenda kuwauliza mlitoka tokaje hapa Guantanamo.
Wao ndio watakuwa wajiulize, sio sisi. Ni wao ndio wajiulize siku hiyo walitoka vipi. Na wao wenyewe uliona yani. Leo hakuna si offside, hakuna nini. Yani leo pale goli zimepungua tatu kipindi cha kwanza.
Goli zimepungua?
Tatu.
Wewe uko ukuta wa Young Africans ule.
Ukuta uko wapi? Ukuta uko wapi? Hamna ukuta pale, ukuta biskuti ule shehe.
Ule sio ukuta.
Ukuta biskuti ule. Mimi nakwambia ukuta biskuti.
Ule ukuta bana ule.
Hamna ukuta pale. Ukuta nani? Beki nani pale? Beki nani akumkabali Libasse Gueye?
Kina Sinki, kina Ibrahim Bacca, kina Mwenda.
Kwani Baka siku ile alikuwepo? Alipimwa pale na Libasse Gueye, hujaona?
Sisi ndio maana watu wakufunga.
Watu goli hujaliona shehe ile goli?
Ile sio goli sasa.
Sio goli wapi? Shehe mpira umeangalia lile goli Na leo unamweka Boka pale.
Ile goli.
Shabalala unaona siku ile pumzi ya moto kapelekewa, lakini leo zamu ya Boka.
Leo zamu ya Boka.
Anapimwa umri na yeye pale.
Aenda kumpima Libasse. Wanasema Libasse kama kashazoeleka hivi.
Kazoleka na nani?
Kashazoeleka mikimbio yake kama alivyokuja Mpanzu, sasa hivi watu washamzoea.
Siku ile walikuwepo, walimzoea mikimbio yake. Leo ikawaje siku ile? Walimpelekea moto. Kwa hiyo ubaya ni ubaya, ubwela tu shehe. Leo ubwela.
Ubaya? Na mtazamaji wa The Rain Media, bado tuna amba kupiga story na mashabiki ambao tayari wameshakuja kuchukua vichinjio kwa ajili ya kutazama mchezo wa Simba Sport Club.
Mbona mimi nilikuwa mara ya kwanza nime poa mzima.
Mambo. Mambo mzima. Mbona kinyonge?
Amna.
Mbona kinyonge?
Amna, nataka nikate tiketi ningie uwanjani.
Umekuja kuchukua tiketi.
Eh.
Leo mchezaji gani ambao unatamani sana kumuona leo?
Kibu.
Kibu. Nani? Na hao ni mashabiki ambao wako hapa kuchukua vichinjio vyao leo kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda kutazama burudani ya soka, na bado na nyapia nyapia hapa kutazama mashabiki ambao tayari kama wanachukua vichinjio vyao. Kama unavyoona mtazamaji wa The Rain Media, tuko nje ya uwanja wa New Amani Zanzibar kuonesha kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, ikiwa bado mageti bado hayajafunguliwa kwa ajili ya watu kuingia ndani. Sasa hivi zoezi ambalo lipo hapa New Amani nje ya uwanja ni watu kuchukua vichinjio kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo huu wa Simba Sport Club na Young Africans, mchezo ambao una hisia kubwa sana na mashabiki wanajitokeza sehemu mbali mbali. Mchezo ukiwa unapigwa majira ya 2:15 kwa sasa Afrika Mashariki na Kati, na kama unavyoona mtazamaji wa The Rain Media, hao ni mashabiki ambao wanajitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha leo hii wanapata ushindi, timu zao kuwapa support ili kwa ajili ya kupata ushindi. Na mnyama kwema, mnyama vipi?
Fresh.
Kama kawaida kwema, no, kuja kuchukua kichinjio leo,
Oda tu niambie. Kwema. Mimi nakwambia wanakufa hao.
wanakufa.
Wanakufa mbili kavu hapo.
Mbona mnajiamini sana?
Leo lazima nijiamini mimi mnyama eti. Mimi Msimbazi.
Wewe Msimbazi.
Najua sana wana mdomo sana yani. Wana midomo sana
Ila naona hapa nje mmeiteka nyie kabisa hapa.
yaani saizi hapa wanaotawala ni wekundu wa Msimbazi tu. Lakini wenyewe saizi wanajificha, wanakuja kukata tiketi moja moja. Kwa hiyo mimi nakwambia wanaua mbili. Nachinja mbili kavu mimi.
Leo nachinja mbili kavu.
Mbili kavu.
Au.
Na lazima Oula atupie kitu huko, mwambie Mohamed nani, mwambie Mwenda ajiandae huko.
Mwenda ajiandae.
Ajiandae leo, yani mtu anaaibika hapo.
Ila kufanya kitu kwenye dabi ya kwanza hapa hapa.
Nakwambia hivi, hakufanya, lakini atakachokifanya leo ni historia kubwa sana kwao.
Anaenda kuweka historia leo.
Anaenda kuacha historia. Mwambie kuwa Mohamed Hussein ajiandae huko kwa Geye huko.
Ajiandae kwa Libasse.
Geye. Libasse Geye.
Wanasema ishamzoea bana.
Nakwambia hivi, leo wanaaibika watu hapo.
Wanaenda kuaibika.
Wanaaibika watu na wajazi uwanja.
Hawajazi?
Hawajazi uwanja wana Yanga.
Nyinyi si mnashirikiana kuujaza wote?
Hatushirikiani, Simba ni Simba, ukisikia Simba ni Simba, tawi kubwa.
Kwa hiyo hata mkiachiwa uwanja nyinyi mnaujaza wenyewe.
Tunaujaza, tuna uwezo wa kuujaza sisi Waarabu.
Kwa hiyo
Yaani mimi nakwambia hivi, mimi cha kuwaomba leo kitakachotokea ni historia kubwa.
usije ukamaliza maneno dakika 90 ukakimbia bana.
Tusubiri dakika 90.
Subiri.
Mpira utaongea uwanjani. Hatuongei kwa maneno sisi.
Naam, mtazamaji wa The Rain Media, kama ninavyokujuza hivi sasa tunakupa update kutokea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa Simba Sport Club na Young Africans, na hapa tuko nje ya dimba la New Amani Zanzibar. Endelea kuwa na sisi pate update mbalimbali kwa vile vinavyoendelea. Asante.